Lengera oyoyo oli nende buwokofu nende Roho Mtakatifu. Abakabe bikombe bamale kwanza na kuendelea. Mamlaka. Amen. Hayo mamlaka ndio Bishop alikuwa anasema kwamba tunaita exousia. Hii exousia ukitaka kusoma unapata katika Mathayo 10. Mathayo 10 mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Amen. Neno ni Kristo Yesu, nguvu ni Roho Mtakatifu. Na ndiye akawaambia sasa fanyeni nini? Katika Matendo ya Mitume 1:8 anasema mtapokea nguvu atakapokuja yule nani? Roho. Ina maana hao wanafunzi wake walikuwa wana operate na kitu kimoja, si ndio Bishop? Walikuwa wana operate tu na nini? Na authority ile aliwapea katika Mathayo 10:5, soma mtumishi. Ile tu authority ndio walikuwa wana operate nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua hiyo authority pia inafanya kazi. Unaweza fikiria kwamba mbinguni unajulikana. Hapana. Walipokuja kwa Yesu wakaanza kujisifu, wakasema tumeona, tumekanyaga mapepo, tumefanya nini na nini. Yesu akawaambia msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii. Alijua chenye alikuwa anamaanisha. Alijua kwamba walikuwa tu na sehemu moja. Akasema furahini kwa sababu majina yenu imefanywa nini? Imeandikwa mbinguni. Kumbe majina haiandikwi na authority. Majina yanaandikwa na authority plus power. Amen. Chenye kina initialize majina ya watu kuandikwa mbinguni ni hii nguvu, maana hii ndio inalinda wokovu. Ndio kuwe sure kwamba utaenda mbinguni, lazima uwe na nguvu ya kukulindia huo wokovu. Amen. Kama ukhabona bishop ebakhola sa bituko balala babeyasa bwinyani bachenja sa bari nanu khuna hata balio babeya bario mara bali solomayo ta nende ba pastors. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sekha khubahukumu hata khwabarumikhile nga mfano, hatujawahukumu, tumewatumia tu kama mfano. Amen. Lakini cha kwanza, ukiwa na neno na hili neno likiwa na nguvu, unaanza sasa kufuata kile chenye Yesu alisema. Sasa unaishi kwa ajili ya Yesu Kristo. So unafanya kila alisema. Kama alisema ya kwamba na askofu awe mtu wa mke huyu mmoja, awe mume wa mke mmoja.
Mume wa mke.
So kwanja kunyola lundi askofu bakhasi ta.
Andika mali askofu awe mke wa
Hatujahukumu, tumetumia tu kama mfano. Hapa hatuko kutumia neno la Mungu kuhukumu mtu, lakini tunatumia kama nini? Kama mfano. Amen.
Amen.
Kucheza nende order iliyo. Tulikuwa kwingine, mama akasimama akasema mimi ni askofu, na akatupea andiko ambalo linasema mtapokea Roho Mtakatifu, that is Acts chapter 2. Wabinti wenu watafanya hii kazi nini na nini na nini. Tukasema iko sawa. Amen. Ehe, na Joel. Lakini tukauliza swali moja. Kuna zile authoritative offices. Kuna tu office ambayo kusema ukweli kibibilia tu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mama inyo mulio khuyeta mwaulile, lakini khuli nende possibility mbo onyala walama omwana esilamo sekhaya khutila, lakini rarawe nalama nesikila sina sikila sendi umuwangafu mubiene ebi ta, lakini nenya umbelele ta. Kwa mfano nga ewe mayi, sina sikila ewe nolama omwana sekonekha ta. Ewe nolama omwana basekonekha ta, lakini papa wewe nalama nekonekha. Papa niye mbeu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sendi umukhulu ta, lakini mayi umukhulu kakholile arie achilile. Sesi liswali lyabele linaniamo. Bwana Yesu asifiwe. Nono linyalikhana mbo mayi waba omwilwachi. Amen. Nende papa kaba omwilwachi.
Nende niyo mulala alondile order ya Wele. Nono bindu byene byonekhelanga anano, khulola roho anano. Bwana Yesu asifiwe. Engaki neno khukhola vituko salvation noli ne buokovu. Lakini roho akija ataanza kukufundisha assignment yenye Mungu alikupea hapa duniani. So limanya nisio Wele kakhuwa khusibala khuno. Nokhakaribisha omundu wamile mwikulu. Amen. Owananga cha assignment chenecho. Niyo okabanga kimikabwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Ewe imagine bali wakwisisya asi omusecha nga ino. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pole lakini senenyile nola awene ta. Nenyanga chole kuhusu humility. Etopic ino khukenda naye nende humility. Bandu babili bano balaba mukari mwo oina ali umundu mulala nekhukachula khurikha khukachula kuhusu Wele. Amen.
Amen.
Nekhukachula kuhusu Yesu nende Roho. Sekha khukachula khumundu wesibala sino ta. We are talking about the supreme being. Tunaongea kuhusu mtu ambaye ni wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Enywe mwabonakho daktari unyala kongania sikele syabanga sibele kweli. Nga syaba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukatae ukubali, uishi maisha namna gani, kuna expiry date kwa huu mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukifika hiyo siku, kama ndani mwako hakuna mbegu ya milele ambalo linaitwa neno la Mungu, maana tunasema neno la Mungu, vyote vitafanya nini? Vitapita, lakini neno litafanya nini? Sasa hilo neno ndilo tunazungumzia, lenye litasimama hata huu mwili ukioza. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema japo kuwa utu wangu wa nje unachakaa, lakini mtu wa ndani anafanywa upya.
Wa nje. Kila
Kwa nini sasa huyu wabone bali wenje ino nga achira achichakana ngawechekhelelayo we mukari naye nono saa hii karulakho sana nono mubona.
ngawechekhelela.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nono yoyo bakhukisa eyeye mala Wele kakhuwa assignment menyasa nong'ang'ana ili unyole omuyoyoyo omwene yinaye nga wabasa omukhana oyo sochenjakho ta, obasa orio enyanga yama ikwe kimiaka kyama kibili solichenja ta, khubela aba wafwanane nono nende nani? Nende Wele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Khani Wele ali ne kimiaka kili
Yosi.
eh?
Yosi.
Naona namwali yoselekha nende Wele muno.
Yosi. Namwe bakosile.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kabali Wele sali ne kimiaka nikyo khunyala khwabala ta, kimibili kyefwe ekyo bali kakhung'onela kyosi sikili nende kimiaka nikyo obala ta. Hiyo miili ambayo Bwana ametutengenezea kule haina hesabu ya miaka. Amen. Hiyo miili haifanyi na saa, haifanyi na siku, miili ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Angalia vitu unataka kupoteza kwa sababu tu ya kitu kinaitwa kitu kidogo tu. Bali ni mundu. Kitu kidogo tu inaitwa kuiba, kudanganya. Hiyo ndio inafanya tu unapoteza ule mwili wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kupenda pesa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nani atakubali auze nafasi yake hiyo kwa sababu ya embe, embe tu, embe? Hata Esau aliuza kwa slice kachapati kanusu na ndemu akauza.
Kwa slice ya chapati na supu ya ndemu.
Ukisoma Mwanzo 25 kuanzia 33 utapata Daudi ama Yakobo alimwambia niapie kwanza hapa.
Aliuza kwa kiapo.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nani anaamini alipokea wokovu? Nani anaamini ana wokovu? Nohanyola wokovu ta, kama hujapata wokovu kaa hapa. Maana hapa hatufundishi kitu kingine. Hakuna hapa tactics za financial breakthrough. Hiyo ni ya utaongezewa na Mungu baadaye.
Sisi hatufundishi watu vitu vyenye Mungu aliahidi kuwaongezea kwa mapenzi yake. Sisi tunafundisha watu watafute kwanza nini? Wokovu na haki yake ama utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vingine vile atakuongezea, vile utafurahia, it is none of our business. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Amen. Sisi na ndio maana Bishop, sisi hatuhitaji, sio lazima tusimame hapo ndio tuongee. Maana hapo kuna authority, kuna nguvu fulani. Na lazima ningekuja na mavazi yangu, mimi niko nayo pia ya kusimama hapa. Lakini leo nimekuja na mavazi ya kusimama huku. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Kabla hatujaanza kuvaa nguo zetu tukuite hapo tukumwagie mafuta, lazima tuvae hizi za raia. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuko kwa raia, na askari akiwa kwa raia haruhusiwi kufanya kitu chochote, maana huenda labda hana command kutoka kwa mkuu wake. Amen. Lakini leo mimi nataka niwaambie kwamba niko kwa command ya aliyenituma Kristo Yesu. Alituambia kwamba tuenende katika ulimwengu na tuliamshe kanisa lililolala kwa kuliambia ukweli ambao umeondoka katika kanisa la Kristo. Amen. Sasa mwili wa milele, mwili wa milele ili kuupokea, hata kama huu hautakufa, maana Biblia Paulo anasema sisi wote hatutalala. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote hatutalala, na kwa sababu wote hatutalala, tuhakikishe kwamba tupo na neno la Mungu ndani mwetu na nguvu zinazoandamana na hilo neno ama Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani inafaa hata ukisalimiana na mtu hivi anahisi nguvu. Amen. Anabaki amesimama kwanza kama sekunde kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Maana ndani mwetu hatuna neno tu, tuna neno plus nini? Nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumesema Bwana asifiwe kwa watu. Hey, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hatuna, there is no impact. Nani aliwahi kuja kwa Yesu akarudi vile alikuwa? Kila mwenye alikuja apart from Yuda wa mwana wa Iskarioti, lakini kila mwenye alikuwa anakuja kwa Yesu alikuwa anatoka hapo at least akiwa impacted, kama amebadilishwa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kubukania bandu mukanisa lakini bamao basikhola bari? Sikila fwabene. Amen. Eng'eni ikolokhane nokyalisia khuyasye neine endelea sa khubela sio? Ekholerie huenda hata ewewe niwe olakhusiamula basi. Bwana Yesu asifiwe. Sikila tukikaa hivi tumefanyika mwili mmoja. Kama tumefanyika mwili mmoja, yeyote ambaye amefanya usherati kule nje na aje ajiunge na sisi, yeye pia ni sehemu ya nini? Ya huo mwili. Sasa tuambie na kulionya kanisa ya kwamba tusiwe tunakaa hivi na mmoja wetu anatoka nje kwenda kufanya vituko, maana anaambukiza nini? Kanisa lote. Efe badala ya khuloma khurio, khubolanga khuli chisendi chomwifi nende obeile chosi chikhola chiriena chilolano chikhola chirie echitakase. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Khakhubesiakho khubabolelekho khuli isyayo chisendi niyo wamisie newicha khukachubona. Namwe khumutile khumukhono khuche naye wamisie waye chisendi. Hawa ni wana wetu, hawa ni watoto wetu katika roho. Bishop, sekhulanganga khuli bana befwe. Omwana nekecha na chielfu 10 mala ali mufeyi. Ewe ochibukula sana obikha. Omutile khumukhono ori khuche unjekesie niyo okholile orie, niyo wamisie. Nebingo. Amen. Ne bashirika bano bosi sendi cho balareranga. Bakhwekesiakho balakholanga barie, balamianga.
Kwa pesa zisizo za haki. Maana Yesu Bwana mwenyewe anakataa. Ukisoma katika Isaya 1 uanzie 10, anaanza kusema hizi sadaka mnazoleta
Nimechoka nazo.
nimechoka nazo, sisihitaji sadaka za upatili. Watu wamefanya vituko kule nje, wanatuletea pesa, sisi tunararua tu. Bwana Yesu asifiwe.
Khwembelakho khuli ametenda mema.
Sikiliza watumishi wa Mungu, kama wewe ndio unaleta, hatusemi kwamba matoleo kanisani yasimame. Yasisimame, maana kazi ya Mungu bado inafaa kuendelea. But the thing is, kama ni pesa zimetoka kwa mikono yako, kwa kazi ya mikono yako, zitaendeleza kazi ya Mungu kwa uzuri. Lakini kama zimetoka kwa upatili, ndicho chikira bishop, ndicho chikira kanisa ino nechakalale. Chindala chicha, chindala chinda, kuna pesa matoatoa. Wacha nitumie hilo neno. Ziko matoatoa. Kuna hizi sijui za nani, hizi za nani, zote pamoja.
Za kina Kenya.
Bwana Yesu asifiwe. Ojisendi chimbukulu. Sasa watumishi wa Mungu, tuwafundishe watu neno likae ndani mwao na wazidi kutembea katika utakatifu. Hata chenye wanatoa kinaendeleza kazi ya Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bishop isana harusi elfu ndala ne mara undwanana. 1000 yangu tu nikitoa inamaliza hapa mara. Hatujui vile inaweza maliza. Lakini Kristo vile alifanyia mikate na samaki, hiyo 1000 anaweza fanya. Ukienda hardware wanakuambia tumekupea simiti mifuko 20 free. Lakini 200,000 za MCA mwenye ameiba barabara mahali na mashimo, watu wanaanguka wakikufa na analeta hapa, haziwezi maliza. Tena undi mwanya kukhwekhwesanira khosi. Obona mulanyirane chikasi.
Kanisa litakuwa.
Wanyola mukanisa muno wena. Hii ya kupatana kanisani, uanzilishi unaanzianga kwa hizo pesa za upatili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Tunaongea kuhusu vitu visivyoharibika. Sasa nimeingia kwa sura ya tatu. Hiyo ni ya mwisho. Na hiyo haina maneno mengi. Bwana Yesu asifiwe. Hii hawa wawili, haya tunayozungumzia Yesu Kristo, ukiwa na neno la Mungu, uwe na nguvu, Roho Mtakatifu ndani mwetu, kuna kitu tunaita inheritance. Maana hapa ukiwa na hivi viwili, huyu ni mwana wa baba ambaye ni wa kwanza nyumbani kwetu. Huyu pia ni mwana wa Mungu, anatokana na Mungu. Amen.
Amen.
Sasa mimi hapa pia basi ninafanyika mwana ama pindi. Nikishafanyika mwana au pindi, basi huko nyumbani omwana usabali papa wana ama mtoto tu babake anakufa, chenye anadai cha kwanza anaomba mwili wa Mungu wa babake, kitambulisho au ni nini huwa anaomba, anataka urithi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna wengine bado mzee ako mochari, lakini wanashikiana na panga. Bwana Yesu asifiwe. Hawajali mzee atazikwa wapi, atazikwa saa ngapi, lakini bora tu amekufa, na wanaanzana. Kumbe ng'ombe za mzee zilikuwa ngapi? Shamba. So wewe pia ukiwa mwana huko, cha kwanza chenye kinaonyesha wewe ni mwana ni nini? Urithi. Kwaelewana. Barana halo malomba urithi, nimeshaongea kuhusu urithi. Urithi wa kwanza ni ule mwili usioharibika. Amen. Kwa nini wewe ni mwana? At least kuna kasura ka Mungu ndani mwako. Kipi kinasababisha uwe na kasura ka Mungu? Roho Mtakatifu. Matunda ya Roho Mtakatifu yanapojitokeza. Huyu akiwa na njaa ukimpea, hiyo inaonyesha ni sura ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Eliye na elilo ose bakusomia ta. Kitu chochote kinachotokana na Roho Mtakatifu sio lazima ukukalishe chini ama uende Bible school. Tunaelewana? Tunaelewana watumishi wa Mungu? Wa wazee kama huyu. Huyu ndio maana anaenda kujificha ndiye Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia chenye kinakutosha ili uendelee kukaa kwake. Anajua huyu akikaa akitoa 30,000 apee mama, mama ataharibika kichwa, aende mpaka kwao apite hivyo. Kuonana naye ni baada ya miezi miwili kama zimeisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So hawa pole, lakini wanaume huwa wana behave kwa vitu vingine kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu akikupea 100, na unaona anapotoa hiyo 100 anasema sendoni kisanduku na sina pesa nyingine, lakini 15,000 ziko kwa simu na 11,400 ziko kwa kibeti. Amen. Hii kibeti hata huwa mnaishi wote mnalala wote, lakini hujui inapitwanga wapi. Soma mtumishi wa Mungu.
Akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Heri katika Kiingereza inasema blessed, wamebarikiwa wale maskini wa nini? Wa roho. Hii mafundisho ilishinda wachungaji wote. Nadhani Bishop huwa umejaribu kuelezea hapa, lakini Kenya yote, Nairobi, ukienda wachungaji, hili fundisho liliwashinda. Kuambia watu kanisani kwamba wamebarikiwa wale ambao ni maskini wa roho. Swali ni maskini wa roho ni nani? Watumishi wenye mko hapa, maskini wa roho ni nani?
Heri walio maskini.
Wanahitaji tu neno. Amen. Si mtumishi ulikuwa na jibu kama hili
Biblia inasema heri walio maskini
wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maskini wa roho inamaanisha wako empty. Maskini inamaanisha uko empty, lakini sio empty kwa mwili. Empty wapi? Kwa roho. Tuone chenye Bwana anatuambia, anasema sasa urithi itakuwa nini? Urithi itakuwa nini? Soma.
Anasema, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Huo ndio urithi wao. Amen. Ukitafuta neno sana kuliko kutafuta maneno na vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It means unataka zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema aliye na kidogo atafanya nini? Ataongezewa. Bwana Yesu asifiwe. So ukipata fundisho fulani, jaribu sana kutafuta zaidi na zaidi na kumwomba Mungu.
Yes, sir.
Mungu atazidi kufanya nini? Kukuongezea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Matajiri wa huu ulimwengu, kwa nini ana milioni kwenye account? Pole Momoshi, sijui kutuma tano. Kwa nini hapo ingojee matanga itokee kanisani ndio ifanye kazi? Mimi nilifikiri huruma ni wale wenye wako tuwasaidie saidie, ndio hizi ndio maana ya pesa za nini? Za huruma. Kumbe hii wao katika lugha nyingine wametumia neno welfare.
Mm.
Yaani bali ndofwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tupeane tumaini. Tupeane tumaini. Tusio tunaambia watu kwamba in case naondoka duniani, ujue tu ninaenda wapi? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Watafarijika wenye huzuni. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Sikiliza, maisha ambayo Kristo anatuagiza kuishi hapa duniani sio maisha ya raha. Ni maisha ya kutiwa huzuni kila sehemu. Amen. Kama wewe sasa unakula Blue Band, mwaka unatoka huku unaenda hivi na hauna stress, hakuna kitu cha kukutia tu katika mawazo na useme hey, hii nayo imefika wapi? It means bado kuna ugumu kati yako na Kristo. Walio ndani ya Kristo saa hii ndio wanakiona. Amen. Sijui nani anakipitia. Tunapigwa, Hiyo dawa ambayo tumepeana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na natumai kila wakati tutakapokuwa hapa, tutakapokutana hapa, lazima tutafanya na tutajaribu Mungu atusaidie. Tutamwomba tu Mungu atusaidie katika nafasi hii. Wakati tunakuwa hapa, najua licha ya nyinyi kuishi maeneo haya, kuna mengi ambayo mmepitia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kilichofanya nitoke Nairobi nikuje niishi tu na watumishi huku na wenzetu huku, familia zetu huku, kwa sababu ni kila simu niliyokuwa napigiwa, watumishi walikuwa wanaamini tu, ndugu zangu, dada zangu, rafiki zangu walikuwa wanaamini huko Nairobi niko na kila kitu. Amen. Sasa nyinyi mnaoishi ya kushughulikia hata kitu kimoja katika nyumba yako, kitu kimoja tu. Amen. Natumai hayo makofi hampigii mimi, mnampigia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kimoja tu, hata kama ni shilingi 10, Bwana anaweza ifanya kama vile alifanya na samaki na mikate, ikakuwa nyingi na ikatosha familia yako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Amen. Na Bishop pia mahali hapa, kwa sababu mmejitolea hii sehemu. Wengi, kuna askofu wengi katika Bungoma County wenye hawawezi ruhusu mikutano kama hii ikafanyika katika makanisa yao. Lakini kusema kweli, tunafundisha tu neno la Mungu, hatufundishi doctrine nyingine, ni neno la Mungu. Kuna mahali unaweza sikiliza nikisoma kitabu cha Amos 6 ama George Mwanga 17. Tunatumia Biblia, na ndio maana tunaita shule ya wokovu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So tutakapokuja tena, lakini leo pia nataka nibidi hawa viongozi wangu, Brother George, huyu kiongozi wangu, tuko na ndugu pale amefika. Natumai nikisoma utambulisho mara moja, njoo ndugu kidogo tu, watumishi wakuone wakujue. Natumai mmewahi muona huyu ndugu yetu, kama huwa tunakuwa West TV kila Jumapili asubuhi. West TV kila Jumapili asubuhi huwa tunakuwa na huyu ndugu yetu hapa. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. So natumai atajitambulisha mwenyewe, yeye ndiye mkubwa wa media katika shirika letu. Karibu ndugu.
Asante ndugu yetu.